Ah, leo nanka vibaya leo.
Allah.
Sina pesa. Nasikia kuna tajiri mmoja nagawa pesa huko. Ah, subiri ni sehemu gani? Subiri niangalie darumini pengine itaniongoza hii.
Le monde part en couille.
Eh, sipididi.
Allah.
Hata watakuwa niona vibaya. Subiri niangalie tena. Huyu ndio. Wa huku. Ah, huku sendi huku hakunifai. Kumbe kale yenyewe tajiri yenyewe pididi. Hata wacha nirudi.
Allah. Allah. Allah.
Le monde part en couille.
Oh, Mumu not too much.
Hein? Je n'ai pas fini avec les filles. C'est les garçons qui Ah.
Breathe.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nilipoona ukuta nilimwambia, huu ukuta huu na mvua hii, huu heweka huu. Tafuta mwelemesha mtu ukuta tu. Hajatoka ila. Nkorea. Lavi shafika no.
Okay.
Vipi Nkorea?
Ah, safi kabisa. Vipi hali?
Safi.
Mambo yanaendaje lakini?
Wema.
Uko poa lakini?
Aha.
Eh bwana, nashukuru kwanza umefika muda mwafaka sasa.
Ehe.
Hii kazi umeiona hii kazi?
Ah, kazi shaiona hii.
Hii kazi bwana, hatari sana maana magari makubwa hapa yanapita na hali ya mvua mvua kama hizi, na maana ukuta wangu wote umevurugika. Sasa nataka hii kazi uianze upya kuanzia mwanzo mpaka mwisho kama tulivyokubaliana.
Na Nkorea wewe tatizo mmoja tu.
Haya.
Wewe mimi ni dharau mwanzo.
Nakutara.
Ukaona watu ukachukua mafundi kutoka mbali, ukaona hao ndio mafundi. Ila mimi wa karibu kaniacha. Sasa tuachane na hayo.
Aha. Mhm.
Baba meno nishafika.
Haya sasa.
Sasa nipe maelekezo kwanza kazi tu tena hapa.
Haya, maelekezo kama nilivyokuambia, huu ukuta wote mimi nataka ujengwe leo leo. Si umeniambia unaweza kumaliza leo leo?
Ukuta leo weshamaliza mara haya unijui mimi.
Nasikia tu sifa zako mzuri kidogo. Sasa mimi mwenyewe hapa nasema hivi, leo hii kama utaumaliza huu ukuta, yani utanifurahisha sana kwa sababu kuna mbwa anaingia humu ndani, kila viumbe wanaingia humu.
Nkorea we furahi kutosha kuisha huu.
Aha.
Sikozi tatu, sikozi nne tu hizi.
Kozi nne kuanzia pale tulipofika pale.
Nkozi nne tu hizo leo furahi.
Mpaka huku angalau kidogo tupate stara.
Haya sasa mie ngoja mbadilishe nguo kwanza.
Unaenda hizo.
We upo au ndo?
Mie kwanza nipo kidogo, kama unaenda kubadilisha nguo wewe tu.
Ngoja kwanza mbadilishe nguo.
Aha.
Sasa huyo
Huyu kibarua wako, si ndio huyu?
ngoja maana nguo zina hizi humu. Ngoja kwanza mbadilishe mimi.
Haya basi. Sawa basi, hamna shida. Sasa bwana mkubwa ndio hivyo. Fundi wako nasikia kidogo yuko spidi nzuri sana huyu. Aha, yuko vizuri tena yuko vizuri hasa yani.
Yupo vizuri.
Nasikia yuko vizuri eh?
Yupo vizuri.
Fundi wako bwana kataka pesa nyingi sana huyu. Tena kataka pesa nyingi kweli kweli, lakini kwa vile kazi yangu nataka ende mbio mbio na sifa nilizopata fundi wako, bora nitoe tu tumalizane naye niondoshe ile lawama, si unajua? Tufanye.
Sasa Nkorea
Haya. Naam, naam, tayari sasa kuja.
nimeshabadilisha. Sasa mie nilichotaka kukwambia, mie nitakafanya kazi na wanijua mie ndo fundi kibacha, mtaalamu wa kuziba viraka. Hichi kwangu mkiraka tu hichi.
Nasikia tu sifa zako, najua yote hayo.
Tena nakwambia Nkorea, hapa mimi nitaka kuchapia kazi uwe mfano hasa kwa watu wengine. Unisikia?
Nitashukuru sana, da, nitafurahi sana.
Ukuta nitaka unyoosha sawa sawa. Kwanza ukuta uko mpinda.
Nitafurahi sana. Najua ukuta huu mpaka mwisho wote umekaa sio vizuri, na hapa gharama kubwa nilitumia.
Si kazi kubwa hii kwangu, mimi nachukua makontrakt ya majumba makubwa makubwa ili shiriki kuta hichi.
Basi nitashukuru sana hii kazi kama itamaliza leo, nitashukuru sana yani, sina wasiwasi.
Wewe shukuru kazi ishamaliza leo hii.
Haya basi, hamna shida bana, tuko pamoja bana. Nikupe pesa yako kabisa ama baadaye kidogo? Maana
Fundi angalia wewe Nkorea kama hakuna nini sana mimi nakuamini.
mimi kwa vile kazi yangu umeniambia itaenda vizuri, basi nitakupa pesa yako kabisa. Mwenyewe utakuwa huna shida na mie sasa hapo.
Hakuna tatizo, hakuna tatizo kabisa.
Hamna shida eh? Basi haya bana.
Sasa mie bwana tukijaliwa leo hii nakwambia hii kazi nakukabidhi leo leo.
Leo leo hii. Da, nitashukuru sana bana kwa hivyo, nitashukuru.
Afa na leki.
Vipi tena?
Hana tia kijiko hichi kibovu jamani. Tume kijiko changu shakiacha barazani.
Sasa hii
Kijiko kipya na kinunua jana.
mambo hayo itakuwa vipi sasa?
Wajua ni ule muhuma hapo uliponambia ukuta mkubwa huu na mimi sasa hapa jaharibika jambo.
Naam. Haya.
Mie acha nkifuate kile maana hichi hakifanyi kazi hichi zamani sana hichi nilikuwa nishakikata.
Okay, hamna shida. Kwa hiyo wewe unaenda kubadilisha hicho kijiko kwenda kuchukua chingine, si ndio?
Na hii sasa na wewe fanya ubadilishe nguo kabisa. Unisikia? Nkorea, mimi acha kwanza nende kachukue hicho
Haya basi.
Basi wewe wahi haraka haraka ili tupate tuje tuanze hii kazi mapema hapa, maana unajua hali ya leo, hewa ya leo sio nzuri.
kijiko. Ngoja tazame na ile kono mbao imo. Kono mbao imo.
Basi haya bana.
Ngoja mimi nende huko.
Wewe wahi mapema, mimi nipo na kijana kidogo tunaweka mambo sawa wewe. Sasa fundi wako unaona ndo kidogo mtihani umemtokezea, anasema nenda kuchukua kijiko. Unanifahamu?
Basi haya. Aha.
Basi kazi hii bana nitakuwa iendelee hivi, tujue nini tunafanya na mapema. Au vipi? Basi nitashukuru sana bwana hii kazi bana. Da, sara kubwa sana, shoti kubwa kweli nimepata. Basi hamna shida mie sasa wakati yule kaenda kuchukua hivyo, mimi naenda zangu ndani kidogo, kidogo kunaenda kuweka mambo yangu sawa hivi, sawa? Kwa hiyo wewe basi hamna shida zaidi yoyote nakuja kwanza kidogo.
Basi haya, mimi niko hapa namsubiri fundi. Basi haya.
Nitokezea mambo niko ndani.
Haya. Huyu fundi sasa.
Hey, fundi, leo ndo nakuja. Siku zote umenikimbia tangu wiki 3 zilizopita, leo ndo nakuja. Fundi, umejenga nyumba vizuri namna hii, lakini na waalaikum salam, lakini umenikera fundi.
Salamu aleikum kwanza.
Umejenga nyumba uzuri, lakini mpaka leo hii sasa tumeanza kukimbiana. Una kazi nyingi sana wewe fundi. Wiki ya kwanza uliniambia unauguliwa na mtoto, ya pili ukasema kwamba unaumwa mwenyewe, hii ya nne sasa, ya tatu imepita, hukuniambia chochote, na zigo limo humo ndani la vifaa
Kumbe niko bangu wapi mbona uacha umwe?
umo humo ndani, kila nyumba unaacha vyombo.
Mimi sina mazwari mimi sina.
Ehe, mafundi ndio ndivyo eti.
Nazarurika kidogo. Lakini onko bangu avyo mbomunda na uacha kwa sababu na nili kukuthibitishia kwamba mie ni hapa hapa sijamaliza. Alafu ili fusi. Leo hasa nakuja rasmi mazwari nje nikufurahishe. Kushanza tia fusi hapa mimi nitalimalizia.
Nishaanza kutia fushi mwenyewe.
Nitaanza mentalimalizia. Halafu leo leo nakunyoshia flow wewe mwenyewe uje ujiulize. Hii kazi tukijaliwa kunaambia kuna kazi nyingine ya kujengea mabanda yako huko nyuma, au sio?
Ndio, ndio.
Ehe, sasa mimi namaliza hii twaja kubaliana hiyo kujenga banda lako.
Mimi nilikuwa nimepanga kwamba ukimaliza hii kazi ya leo hapa, mimi natafuta fundi mwingine kulingana na usumbufu wako.
Mama usifanye hivyo, mama Zwari, usifanye hivyo.
Unanichosha usumbufu huo. Mimi mwenyewe mpaka nimeweka fusi mwenyewe hapa. Imalizike leo, palingane hapa. Malizia hii kazi tumalizane, ondoka na koba lako.
Na najua hatukosani mamangu.
Haya.
Mama Zwari mimi nakuja.
Kachukue tu.
Hatukosani. Mimi ndo nitachukua fusi nitia hapo leo nitakakupigia kazi wewe mwenyewe hasa mambo yangu yote makosa yangu unisamehe leo moja.
Hii. Wewe kijana. Oha.
Ah,
Vipi? Na umelala, hajaja fundi wako mpaka sasa hivi?
hajaja bado, namsubiri.
Hajaja?
Hajaja bado.
Heh. Huu mbona mtihani huu? Sasa sikiliza basi. Na kuachia akiba ya maneno.
Aha.
Endapo kama akija.
Ah.
Umeona pale kwa michecha ile?
Ndio.
Ehe, pale mchanga huko pale, matofali yako kwa pale pale, saruji imo ndani mle.
Aha. Ipo ndani?
Ehe, sasa wewe ukifika mle ndani mtu mle mwambie sasa nataka saruji na kokoto, kila kitu viko pale pale. Maagizo yote nishaacha mie pale.
Basi haya.
Nyinyi mkifika na fundi wako ndio hivyo.
Ah, basi haya, akijaribika kitu.
Basi hamna. Lakini kwa nini unaona usije ukachukua angalau matofali kidogo ukaanza kuyaweka weka kabisa hivi ili kupunguza kazi labda?
Bora nimsubiri kwa sababu pale sio mbali na hapa. Namsubiri aje ndo nitamletea.
Haya, nakuja lakini sichelewi sana.
Basi haya.
Haya sasa.
Ah, jioni tena hiyo, fundi mpaka sasa hivi hajaja. Anataka kutufanyisha kazi mpaka usiku. Kazi mara tabia yake huyu haiache huyo. Ya kufanya kazi mpaka usiku tena uwashe mataa.
Na kazi sasa hivi sitaki. Namsubiriaje tu niondoke. Namwambia sasa mimi naondoka kazi, sifanyi kazi mpaka usiku. Kazi tena mtihani kufanya kazi mpaka usiku. Na mimi pia nachoka. Alafu nasubiriwa tena, angalia hata angekuwa nakuongezea pesa. Lakini pesa yake ndio ile ile 5,000 15,000. Ndio hiyo hiyo, haipunguzi. Haizidishi. Bora mimi akija hapa sasa hivi naambia mimi nataka enda zangu huko. Sitaki tena kazi yake kwa leo. Bora basi leo. Haya tu.
Oho. Vipi bwana mkubwa?
Safi.
Mbona umelala?
Namsubiri fundi hajaja mpaka sasa hivi.
Fundi wako hajaja mpaka saa hizi hapa?
Ndio hapo sana mimi.
Ndio kuna kazi hapa kweli? Au kapata na dharura huyu?
Kazi bora sasa mpaka sasa hivi sijajua atakuja saa ngapi, maana mpaka nishabana na njaa, maana sielewi.
Eh bwana. Sasa pengine binadamu unajua huyu kadharurika, ngoja mimi cha kufanya nimpigie simu ili tujue pengine kapata na udhuru, tumsikilizie kidogo. Subiri nimsikilize.
Kwani namba zake unazo?
Nazo, subiri nimsikilize.
Hauna salio la kutosha kupiga simu hii.
Oho.
Salio, piga nyota.
Kumbe dakika washazichukua hawa. Sasa hii sio kesi. Ngoja mimi sasa niende zangu nikaeke dakika hapo kwa wakala. Ikesha nimpigie nimsikilize, sawa?
Basi haya.
Maana haiwezekani kwamba mkoba wake wa vyombo vya kujengea kauacha hapa, wewe pia kakuacha hapa, Na nguo zake safi zile pale alobadilishia pia aziache hapa. Kweli mafundi waongo, lakini si kwa hii, kwa sababu nyinyi mpo hapa na kila kitu kiko hapa. Huyu itakuwa kuna dharura huyu. Ngoja nikaeke dakika, kama vipi nijue kapata na dharura gani. Kama sijampata basi nitakuagiza wewe ukamfuatilie ukamsikilize, sawa?
Basi haya.
Basi hamna shida, mimi wacha nifanye maarifa hayo ni.
Basi haya, mimi nakusubiri hapa.
Hamna shida, ngoja niwahi. Halo, fundi.
Fezea.
Mama. Haya ndio unanifanya nini fundi?
Fundi.
Haya ndio unanifanya nini fundi?
Vipi kwanza Nkorea?
Safi, lakini ukibacha rafiki yangu ndio unanifanyia nini rafiki yangu?
Mambo tu sasa Nkorea.
Sio mambo, kwa sababu tumeambizana kwamba wewe unaenda kuchukua kijiko cha unakuja kunijengea mimi kule kwangu.
Wajua
Halafu nakukuta hapa unafanya kazi nyingine Kibacha.
Wajua Nkorea wewe tatizo hilo si kubwa sana. Wajua huyu mama hii mvua hii shimo lolote linzama lindidimia. Sasa naona na hapa pana watoto. Kwa hiyo naona bora ni wahili kwanza alafu nje kwako.
Sawa, sikatai Kibacha, nimekwambia mimi na mimi kule kwangu naingiliwa na mbwa ndani. Halafu na yule kibarua wako umekuja umemwacha pale, nakuja mara mbili mimi ananiambia bado hujafika.
Yule asikushughulishe, yule asikushughulishe, yule kazini.
Nikajua umepata na tatizo. Sivyo makubaliano yetu fundi, sio makubaliano yetu Kibacha. Nimekubaliana kwamba wewe unaenda kuchukua kijiko unakuja kunifanyia kazi yangu mimi, na nishakwambia shida zangu Kibacha.
Sikiliza nikwambie. Wajua sikiliza sikiliza nani?
Hii haya, nikusikilize nini hapa?
Sikiliza Nkorea. Mie niachie nimalize hii.
Kesho tukijalwa mapema asubuhi njamaliza kazi hiyo.
Haiwezekani Kibacha, nisikilize Kibacha, hii njaa gani nyie mafundi mnakuwa waongo bwana. Wewe una maana una mikoba zaidi ya mmoja wewe kumbe.
Anko bangu meni ule ule tu, huyu hapa sina ntilia kifusi tu.
Unamtilia kifusi ndio unakuja kuchukua kijiko cha kuja kunijengea pale cha ufundi kweli? Mwenzako umemwacha pale, njaa imemshika ule kijana toka muda wote. Mimi najua labda kuna tatizo lolote ndio naenda kutia dakika ili nijue kwamba kilichokupata labda kitu gani nikusikilize. Kumbe uko shwarika mwenyewe unafanya kazi za watu hapa. Yangu mimi haina maana.
Hivyo chukulia hapo. Sawa sawa Nkorea, ila mimi nakwambia vipi? Mimi sikusudia kufanya ubaya. Mimi ninakusudia kwamba hapa natia hii berohi moja naitia pale, sheti ya pale naja kule kwako. Ingawa muda ushakwenda. Lakini mimi nakuahidi kesho tukijalwa mapema dula nani Korea anja kufanyia kazi hiyo. Changanya dua.
Unanifanyia vituko makusudi, unanifanyia vituko makusudi, na maana mimi kazi yangu haina maana. Sasa kama haina maana ungeniambia mapema Kibacha, mimi umetaka pesa chungu nzima, nimekubaliana nayo, nimekupa, kumbuke.
Anajua hilo, najua mimi sijaharibu bo.
Tumekubaliana vizuri.
Mwajua kutengeza yatakiwa utulie.
Nyie mafundi bwana tamaa bana, mmezidi tamaa bana, mmezidi.
Na ule ukuta wewe, ule ukuta wewe ule. Mimi ninakusudia kesho tukijalwa, leo usiku nifanyie kazi kwenye kichwa, asubuhi tukijalwa nje niushushe tu mba.
Hii kazi najua mmeutamaliza saa ngapi? Nyie mmekuwa mmezidi njaa mafundi bana.
Aisha kusha hii kazi.
Kumbe nyie mna mfuko, mna mkoba wa kujengea zaidi ya mmoja. Kwangu mimi umeniwekea mpaka nguo za kubadilisha pale, umenipa moyo ili kwamba utarudi. Na mwenzio umemwacha pale pale, umeniacha pale pale. Kumbe huku umeshuarika unafanya kazi ya huyu, na maana huyu ndio ina maana. Mimi pale naingiliwa na mbwa, kumbuke Kibacha.
Suala la kibarua Nkorea weachana nalo.
Hii bana wewe, sijapenda kabisa hii kitu.
Mie sikiliza nikwambie.
Sijapenda sana.
Wewe utaniona mimi ni mbaya, ila mie si mbaya. Na halafu sasa mie nikifanya kitu nafanya kitu kwa nini? Kwa uhakika. Unifahamu? Wewe kunaita mafundi pale kuja kujengea ukuta mbovu, siku tatu nne tano mvua hivi nyunyunyu hivi unaanguka. Mie nja kujengea ukuta, hebu wewe sijali, wewe ndavyo. Wewe
Mimi sasa hivi bana cha kufanya naenda zangu nyumbani, lakini vile vitu vyako njoo uchukue na pesa zangu mimi sasa hivi nazitaka bana, haiwezekani kwa sababu wewe mwenzio kanijengea ukuta mbovu, wewe hata kunijengea hutaki kabisa, ndio umekuja unashwarika unafanya kazi, umeshughulika tu mwenyewe shimo tu unaona bora lile pale kuliko kule kunaingiliwa na mbwa. Na wewe akiingia pale, haiwezekani Kibacha, mimi nataka pesa zangu bwana, na mimi sasa hivi sitaki chochote kusikia kwa upande wako. Ninachokitaka mimi sikubali, nataka pesa yangu tu basi tumalizane. Sitaki chengine chochote kwa sasa, kwa hali kama hii. Naiona mimi naharibikiwa, namtengenezea mtu mwingine.
Sasa sikiliza nikwambie Nkorea, si tatizo.
Mimi hakuna cha kusikiliza.
Wewe nenda, sikiliza, wewe nenda.
Sikiliza, nisikilize. Mimi
Mie sasa hivi najua kwenda kuletea pesa.
sasa wewe kama hakuna kuja sasa hivi, kama inawezekana mimi kumbe hunijui wewe, mimi ndo nataka sasa tu kama nyinyi, kumbe hunijui vizuri eh.
Ina maana kumbe kwa kunkalia shari tu.
Sio shari, wewe hunijui inaonyesha. Sasa sikiliza, cha kufanya hii kazi iwache hapa hapa ulipo. Wewe twende tukamalizane kule kule.
Sasa mbona twakunjana tena jamani?
Bwana mkubwa, sitaki shari, nasema vipi? Twende tukamalizane hii kazi hapa, acha.
Haya si ya kukunjana, haya si ya kushikana mkosi. Huku kutia naibu Nkorea nishakwambia mimi pesa nitakuletea.
Tutajuana mbele kwa mbele. Hakuna kutia naibu. Nataka pesa zangu na tutakwenda kumalizana.
Sasa sija kudhulumu kwa mie. Mie sija kudhulumu, nishakwambia pesa namaliza hii.
Hujanidhulumu. Umefanya nini hapa?
Naje sasa hivi huko.
Umetoka nje ya makubaliano. Twenzetu bwana mkubwa.
Sasa ndio makubaliano yepi hayo?
Bwana mkubwa wewe bwana mkubwa, sitaki ugomvi. Twenzetu tukamalizane mbele kwa mbele kwa sababu haiwezekani ufanye kazi ya yule ione bora kuliko yangu mimi. Twenzetu.
Basi ngoja nitie nitele ndani.
Hakuna. Wacha hapo hapo, hakuna kuingiza ndani. Tunaenda zetu hivyo hivyo. Twende zetu bwana Kibacha.
Nkorea subiri.
Bwana Kibacha tafadhali, bwana Kibacha sikiliza.
Sikiliza Nkorea tu angalau.
Bwana.